Karibu katika Matukio Daima Habari kwa siku hii ya leo. Huu hapa ni muktasari wake. Serikali mkoani Morogoro yaboresha mfumo wa uuzaji wa karafuu kupambana na utapeli kwa wakulima.
Kuondoa ule utapeli wa katikati.
MOI yatoa ufafanuzi kuhusu matumizi ya mashine ya MRI baada ya upotoshaji mitandaoni.
Na mashine zetu zinapokea wagonjwa kutoka kwa madaktari. Wale madaktari wanaeleza jinsi mgonjwa alivyouma na ndivyo wanavyofikia kwetu kwa ajili ya kumpima.
Na katika michezo, michuano ya klabu bingwa barani Ulaya kuendelea usiku wa leo.
Kubwa zikishuka dimbani kuwania nafasi ya kusonga mbele katika hatua inayofuata ya mashindano hayo makubwa. Habari za wakati huu mtazamaji wa Matukio Daima, naamini kabisa wewe ni mzima wa afya kama ambavyo sisi ni wazima wa afya. Nikukaribishe katika Matukio Daima habari kwa siku ya leo, na tutakaenda kusomea habari hizi ni mimi Emmanuel Manonga na nitakuwa na mwenzangu
Catherine Kilwale.
Karibu tuwe sote kuanzia mwanzo hadi mwisho wa taarifa hii ya habari. Serikali mkoani Morogoro yaboresha uuzaji wa karafuu ili kupambana na utapeli kwa wakulima, ikiwa ni juhudi za kuboresha maisha ya wananchi na kupambana na changamoto za kiuchumi zinazowakabili wakulima wa mazao ya viungo.
Lengo kuu la mpango huo ni kuondoa matapeli na udanganyifu wa wanunuzi ambao walikuwa wakilenga kumhujumu mkulima kwa kununua mazao kwa bei ya chini, hali inayosababisha wakulima kudidimia kimaisha.
Kilo moja ilikuwa imesimama shilingi 15,000. Kwa hivyo huku manake karafuu inauzwa chini au nusu ya bei. Ndio nikasema kuna aina fulani ya utapeli tapeli. Lakini tukagundua vile vile kama mkoa, tukaona kuna haja ya kufanya vitu vya ziada. Moja ni kuwapa nyinyi taaluma ya namna gani ya kushughulika na mikarafuu, namna gani mikarafuu inabidi ifanywe nini, ipandwe. Lakini la pili, tukaona tubadilishe ile taratibu ya mauzo, ijapokuwa bado na nyinyi hamjakubali vizuri, lazima niseme ukweli, ili kuondoa ule utapeli tapeli. Mtu anakuja kununua karafuu nyumbani kwako, anakuja na mizani yake yeye, si unajua mizani? Mizani yake yeye, anakupimia anavyotaka yeye. Wewe mwenye karafuu, mwenye mali, hujui huu mizani huu una kilo sahihi au hauna. Yeye keshatia mawe huku, wewe unauza kilo 2, kumbe unauza, anakwambia kilo ngapi? Kilo 1. Tukasema tutafute hela, tuilazimishe halmashauri ijenge soko la spices, ijenge soko la kuuza viungo ikiwemo karafuu pamoja na viungo vingine. Tumelijenga pale Tawa. Lengo lilikuwa ni nini? Kuondoa ule utapeli wa katikati, kwamba asije mtu huku alafu yeye ndo anakwambia niuzie, tena anauza kwa nini? Kwa mizani anayotaka yeye. Tukasema pale tuweke mizani ambayo ikipima na wewe unaona, sio unaona kinachopimwa, lakini ule mizani unajisoma kwa namba, hizi ni kilo 2 au hizi ni kilo ngapi? 3. Na wale wanunuzi wale tulitaka waje pale pale, wasije huku mitaani. Nyinyi mwachukulie karafuu au na viungo vingine mnawapelekea pale, halafu vinauzwa pale.
Mwaka huu pia tumeanza kufanya hii programu ya Jisalimishe na Mkarafuu kwa mwaka wa pili, na tulianzia kule Mlimba ambako tuligawa miche ya mikokoa ambayo tulifanya kwa kugawa miche 2650 kwa wanafunzi wa sekondari wa form 1 kwa mwaka huu. Na kwa leo tuko hapa Morogoro vijijini kwa ajili pia ya kuendeleza na hiyo programu ya Jisalimishe na Mkarafuu, na tutagawa miche jumla ya miche 9680 kwa halmashauri ya wilaya ya Morogoro kwa mwaka huu. Shule ya sekondari Tawa na tumegawa miche 410 kwa ajili ya wanafunzi wa form 1 wa mwaka huu. Shule ya sekondari Matombo kuna wanafunzi 91.
Na sasa tuelekee mkoani Dar es Salaam ambapo taasisi ya tiba ya mifupa na ubongo MOI kutoka katika hospitali ya taifa ya Muhimbili wametoa ufafanuzi juu ya matumizi ya mashine ya MRI kufuatia taarifa za upotoshaji unaoendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii.
Akizungumza daktari bingwa wa radiolojia kutoka katika taasisi hiyo, Dr. Joy Kibwamelo amesema vifaa wanavyotumia ni vya kisasa na kuongeza kuwa uwepo wa kifaa cha masikioni yaani headphone inatumika kumtuliza mgonjwa wakati wakimfanyia vipimo.
Niko hapa kwa ajili ya kueleza kwa kifupi jinsi mashine ya MRI inavyofanya kazi. Mashine hii ni mashine kubwa ya kisasa ambazo zinapatikana pote duniani, lakini mashine sisi ambazo tunazo ni mashine za kisasa ambazo ni 1.5 Tesla, ni kama mahali pengine pote duniani. Hata hivyo, tunaishukuru sana serikali kwa sababu imeweza kutupatia mashine mbili kwenye hospitali yetu ambazo tunazitumia hapa, na hizi ndo zinazosaidia kupima wagonjwa wetu hapa MOI. Na mashine zetu zinapokea wagonjwa kutoka kwa madaktari. Wale madaktari wanaeleza jinsi mgonjwa alivyouma na ndivyo wanavyofikia kwetu kwa ajili ya kumpima. Na mgonjwa kadri daktari alivyosema ndivyo anavyopimwa. Kama anaumwa kichwa, anaumwa mgongo, anaumwa kiuno au goti, basi atapimwa kutokana na sehemu anayoumwa. Kwa hiyo mgonjwa ambaye anahitaji kuwekewa dawa atachukua muda kidogo ukilinganisha na mtu mwingine ambaye anahitaji kuwekewa dawa kutokana na ugonjwa anaoumwa. Lakini hata hivyo, mashine hizi zimetengenezwa, inaweza ikafanya mgonjwa kwa fast sequence, lakini inaweza ikafanya mgonjwa kwa sequence za kawaida. Na katika eneo la hili la fast sequence unaweza ukafanya mgonjwa kwa muda mfupi kidogo, lakini gharama yake ni kwamba picha zake hazitakuwa nzuri sana kuliko ukichukua muda mrefu. Kwa hiyo sisi wataalamu tunapendelea za muda mrefu kidogo kwa sababu picha zake zinakuwa nzuri sana na tunaweza kugundua magonjwa kwa urahisi. Lakini mashine yenyewe kama yenyewe ilivyotengenezwa, imetengenezwa kwa mfumo wa duara. Na hili duara mtu anaingia kwa urefu, amelala kitandani. Na kwa tafiti nyingi zinaonyesha sio Afrika tu wala Tanzania, ni duniani, kwamba wagonjwa walio wengi wanaogopa wakiingia kwenye mashine. Sasa ule uoga wao unawasababisha wajitingishe, na kujitingisha au kuongea ongea inasababisha tusipate picha nzuri kwa ajili ya kuona ugonjwa wake. Kwa hiyo mashine imewekewa kifaa maalum ambacho kinaitwa headphones kwa ajili ya kumpa mziki kidogo na kwa ajili ya kumtuliza ili asihangaike. Kwa hiyo hizi headphones zinakuwa na mziki laini kwa ajili ya kumtuliza asiogope. Lakini inapelekea hata watu wengine wanaogopa kabisa, mpaka tunawatoa, wanakwenda wanarudi tena, tunawatoa, wanarudi tena kwa sababu ya uoga. Ni kitu cha kawaida tu. Pamoja na maelezo haya tuliyotoa kwa kifupi, tunaomba sana Watanzania wajiepushe na upotoshaji unaoendelea katika mitandao ya kijamii kama hivi ilivyotokea, lakini na wakati mwingine ujao.
Na taarifa hiyo kutoka mkoani Dar es Salaam inatupa nafasi ya kuelekea mkoani Dodoma ambapo naibu waziri ofisi ya waziri mkuu TAMISEMI elimu Reuben Kwagilwa amesema mpango wa maendeleo ya taifa wa miaka 5 umeweka msingi muhimu wa kufanikisha dira ya maendeleo ya taifa ya 2050 yenye lengo la kujenga uchumi wenye thamani ya takribani dola trilioni 1.
Kwagilwa ameyasema hayo leo Machi 11, 2026 jijini Dodoma wakati wa mkutano wa uhakiki wa rasimu ya mpango wa pili wa
Mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka 5 wa kipindi cha 25-26 2030 umeweka misingi wa kufikia malengo ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 ya kujenga uchumi wa dola trilioni 1. Katika utekelezaji wake, sekta binafsi inatarajiwa kuchangia 70% Na Mheshimiwa Waziri, 70% kwenye huu mpango wa kwanza wa miaka 5 ambao ndio mpango wa kwanza wa dira ni karibia zaidi trilioni 320 sekta binafsi takiwa kuchangia hiyo. Lakini vile vile serikali inatarajiwa kuchangia 22%, mashirika yetu ya umma yanatarajia kuchangia 8%. Dira hii unaweza usipate muda wa kuwa unairudia rudia kuisoma. Najua mmeisoma, lakini unapokuwa unataka kujikumbusha basi tuwe tunarejea ile forehead ambayo ni maelezo ya Mheshimiwa Rais, halafu na upande ule wa preface ambao ni Maelezo ya wataalamu wote, lakini wakiongozwa na Mheshimiwa Waziri, ambayo yamewekwa kwenye dira hii. Kwenye forehead ile maelekezo ya Mheshimiwa Rais anasema Dira 2050 sets a clear path to deliver a high quality of life for all Tanzanians through inclusive growth, a knowledge-based and industrialized economy, and enduring national values. By 2050, we will build an upper middle income country of more than 118 million people with a $1 trillion economy and an average GDP per capita of US dollar 7,000. Haya ni maelezo ya Mheshimiwa Rais ambaye ameyaregister kwenye dira yetu. Kukutana kwetu hapa leo, Mheshimiwa Waziri na ndugu viongozi, ni kuwezesha baada ya mkutano huu tukaweze kuhakikisha tunafikia malengo haya makubwa ya dira yetu. Waheshimiwa viongozi, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 kupitia ibara ya 145 na 46 imeanzisha mamlaka za serikali za mitaa na kuzipa jukumu la kusimamia maendeleo kwa ushiriki wa wananchi. Na ibara hizi zilipelekea tukatunga sheria zifuatazo. Tukatunga sheria ya serikali za mitaa, mamlaka za wilaya sura 287, na tukatunga sheria ya serikali za mitaa, mamlaka za miji sura 288, lakini vile vile tukatunga sheria ya fedha za serikali za mitaa sura 290. Sheria hizi pia zimezipa halmashauri mamlaka ya kutunga sheria ndogo kwa ajili ya kusimamia shughuli za maendeleo katika maeneo yetu. Sasa kwenye hili jukumu ambalo tumepewa sisi mamlaka za serikali za mitaa kutunga sheria ndogo, sheria ndogo hizi zinaweza zikageuka kikwazo kwa sekta binafsi katika kuchangia 70% kwenye huu mpango wetu wa kwanza wa utekelezaji wa dira. Kwa tumeitana hapa pamoja na mambo yote mtakayoyapitia waheshimiwa viongozi, tutakaporejea ni lazima tukahakikishe tunazitazama hizi sheria ndogo, isiwepo sheria ndogo hata moja ambayo ni kikwazo kwa kufanya ushiriki wa wananchi kwenye kuchangia hii 70% ambayo tunaitarajia kutoka sekta binafsi. Hata hivyo, katika baadhi ya maeneo, baadhi ya sheria ndogo zimekuwa zikionekana kuwa vikwazo kwa wafanyabiashara na wawekezaji. Ndio maana tumekutana hapa leo kufanya uhakiki wa rasimu ya Mkumbi awamu ya pili ili kuhakikisha tunabaini na kurekebisha sheria ndogo zote ambazo zinaweza kuathiri mazingira ya biashara na uwekezaji. Kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa, viongozi wetu ambao mnamwakilisha Mheshimiwa Rais kwenye maeneo mnayotoka, kwa mujibu wa sheria ya tawala za mikoa sura 97, mmepewa jukumu la kusimamia mamlaka za serikali za mitaa katika maeneo yenu. Hivyo ni muhimu kuhakikisha halmashauri zote zinafanya mapitio ya sheria ndogo na kuondoa au kurekebisha zile zinazokuwa vikwazo kwa maendeleo ya biashara na uwekezaji. Ni wajibu wetu pia kusikiliza na kutatua changamoto za wananchi na wafanya biashara ili kuwawezesha kushiriki kikamilifu katika shughuli za kiuchumi na maendeleo ya taifa. Mwisho, kwa msingi huo, natumaini mkutano huu utatoa mchango muhimu katika kuboresha rasimu hii ya Mkumbi awamu ya pili na kuweka msingi imara wa mazingira rafiki ya biashara na uwekezaji nchini. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naam, na taarifa hiyo kutoka mkoani Dodoma inatupa nafasi ya kuelekea moja kwa moja katika viunga vya michezo ambapo mashabiki wa soka duniani wanatarajia kushuhudia burudani ya hali ya juu kwa usiku wa leo wakati wa michuano ya UEFA Champions League, yaani mashindano ya klabu bingwa barani Ulaya, ikiendelea katika viwanja mbalimbali barani Ulaya, huku klabu kubwa zikishuka dimbani kuwania nafasi ya kusonga mbele katika hatua inayofuata ya mashindano hayo makubwa ya vilabu duniani.
Mtazamaji, habari hiyo ya michezo inatamatishia habari yetu kwa siku hii ya leo, na tusikie tena mtasari wake.
Karibu katika Matukio Daima habari kwa siku hii ya leo. Huu hapa ni muktasari wake.
Serikali mkoani Morogoro yaboresha mfumo wa uuzaji wa karafuu kupambana na utapeli kwa wakulima.
Kuondoa ule utapeli wa katikati.
MOI yatoa ufafanuzi kuhusu matumizi ya mashine ya MRI baada ya upotoshaji mitandaoni.
Na mashine zetu zinapokea wagonjwa kutoka kwa madaktari. Wale madaktari wanaeleza jinsi mgonjwa alivyouma na ndivyo wanavyofikia kwetu kwa ajili ya kumpima.
Na katika michezo, michuano ya klabu bingwa barani Ulaya kuendelea usiku wa leo.
Kubwa zikishuka dimbani kuwania nafasi ya kusonga mbele katika hatua inayofuata ya mashindano hayo makubwa. Na mtazamaji, na huu ni mwisho wa taarifa ya habari kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wote walioandaa na kuchakata taarifa hii ya habari, jina langu ni Emmanuel Manonga.
Na mimi ni Catherine Kilwale.
Tuendelee tu kukusihi uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram, YouTube, Facebook kwa jina moja la Matukio Daima. Lakini kwa wewe ambaye hujasubscribe channel yetu, basi fanye hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa pale ambapo tutakuwa tunapandisha taarifa zetu.
Kwa afya yako na ubora wa maisha yako unahitaji maji yaliyo safi, salama na yenye ladha halisi ya asili. Karibu utambue ubora wa Sifu Natural Mineral Water, maji ya madini asili yanayotoka kwenye vyanzo salama vya Mafinga, Tanzania, yakichujwa na kuandaliwa kwa viwango vya hali ya juu kabisa vya ubora. Furahia ubaridi wa maji safi kila unapohitaji. CF Natural Mineral Water inapatikana katika ukubwa mbalimbali kwa matumizi rahisi na ya uhakika. Chagua maji unayoyaamini, chagua ubora unaostahili, chagua CF Natural Mineral Water. Kwa mawasiliano na kuweka oda, wasiliana nasi kupitia 0762 123 736 au 0769 440 834 au barua pepe cfcompany100@gmail.com. CF Natural Mineral Water, maji yenye madini asili kwa afya na uhai wa kila siku.
Nikwambie kitu mtazamaji wa Matukio Daima, Clock Tower Cafe ni moja tu. Tofauti ya Clock Tower Cafe na sehemu nyingine ni moja. Kwanza, Clock Tower Cafe wahudumu wake ni wacheshi, lakini huduma zao ni bora kuliko, lakini kubwa zaidi kwamba vitu vyao vyote vinavyouzwa Clock Tower Cafe ni bei nafuu kuliko. Usiulize wapi kefu nzuri, uliza tu Clock Tower Cafe.
Clock Tower Cafe tupo jirani na mnara wa saa katikati ya mji wa Iringa. Tupo wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili. Tupigie simu namba 0677 220 022 au 0657 366 667. Clock Tower Cafe Iringa, ladha inayounganisha wapenzi. Ndiyo, Clock Tower Cafe, home of delicious meals. Huduma bora ni pamoja na ofisi nzuri, na ofisi nzuri haiwezi kukamilika bila vitu vya kisasa vya ofisini. Hope Corner Shop tumekuletea viti na meza za kisasa zaidi ya ofisini kwa gharama ndogo kuliko, na vitu vyote ni original toka kiwandani, hatuuzi vitu vilivyotumika. Hope Corner Shop tunapatikana jirani na benki ya NMB Redco mjini Iringa, lango kuu la kuingia chuo cha Ruku. Tupigie simu namba 0618874152 au 0767818200 au tembelea Instagram yetu hopecorner_shop.
Hope Corner Shop, hapa gharama nafuu, bidhaa zetu kiwango.